Hii upendo si mzuri. Hii upendo iliend up kunifanya nikatake wakati sasa amerudi after ile miaka mingi mbili tulitake an oath. Hatutawahi achana. Na hakuna mwingine atawahi betray mwenzake. Amekunywa damu yangu, nimekunywa yake. Kuapa.
Jane.
Hapo ndio mapenzi ilikuwa neno alikuwa amesema kwa roho.
Na zile maneno Ah. Mm.
So ilikuwa inabidi niende.
Mm.
So after kwenda sasa, si ndio sasa akanisamehea, mi nikapata fare na rent iko hapo ndani na pesa 10,000.
Ukapata fare 10,000.
Nilikuwa naona mi ni milionea.
Usiniambie tena utatoka nyumbani urudi tena Nairobi, Jane.
Unajua wakati wenye nilikuwa na mimba nilikuwa nachungulia watu wakinunua nyama butchery, naona hao ni milionea. Sina chochote.
Najua.
Nilirudi Nairobi, utakaa hapo ngoje nani akupee mtoto Pampers, akufanyie kila kitu.
Na hizi 10,000 zitaisha tu hapo, hauna otherwise.
Yes. Na mimi singekaa hapo, nijaibishe. Nilikuwa nayo najiaminia vibaya sana. Niliambia Mungu nimeteleza, nimeanguka, sitakaa hapo.
Ni kweli. Mimi sasa
Sasa naamka nikaamua, kimeenda hivi, ni sawa. Ilikuwa bahati mbaya, sasa hao ni watoto wangu, nipambane na hali yangu. Mimi nikarudi Nairobi. Nikaanza kuachia marafiki mtoto hivyo, natoka naenda na haso. Tukilipata ni sawa, tukilala njaa sawa, maisha bado inasonga.
Inasonga, ni kweli.
Nakumbuka huyu mtoto akiwa mdogo, kuna wakati nilikaa nikaangalia nikaona hii mashida imekuwa too much. Nilienda nikanunua dawa, nikakuja, nikapea mtoto na nikakunywa.
Wa, dawa ya nini?
Usiku si dawa ya kujiua.
Ya panya, kwa sababu hizo ndizo naonanga zinatumiwa sana. Na alafu
Nikapea mtoto. Mimi nikajua sasa mashida zimefika mwisho. Mimi nili expect mtoto akufe na nikufe. Asubuhi katoto kaliamuka na nguvu kakirukaruka. Hiyo ndio sasa ilinishtua. Ni usiku sasa hiyo wakati nimelala, saa hizo nasikia uchungu, naanza kuona mwangaza inanimulikia. Nasikia vitu zikiniongelesha kwa masikio. Maisha itabadilika, maisha itabadilika. Nilikuwa na mpango mwema juu yako. Nikasema, mtoto sasa vile aliamkaga hivi na hakukufa. Hapo ndio nilisema Suzie sitawahi kufa. Mungu ananipenda.
kweli.
Na hapo sasa nikakuwa na nguvu, nikasema despite nimeanguka, kwa hii dunia mzima si mimi peke yangu nimepitia haya na si mimi peke yangu nimefanya hii makosa yote.
Yeah. Na sio na bado zinapatwa na watu na bado watu wanaendelea kupatana nazo.
Despite nimekosea na despite nimekosea wazazi.
Challenges ziko mwisho, ziko mingi.
Kwanza saa hizo nilikuwa nasikia vibaya. Kuna wakati nilikuwa nakaaga nalia nauliza Mungu, mbona ukaamua niaibishe wazazi hivi? Yaani nikuwa disappointment.
Mm.
Hapo sasa niliamka nikaanza kufanya kazi na bidii, kujituma, nafanya.
Mm. Mm.
Hapo maisha ikaanza kubadilika.
Ni ile sasa unataka kujilipisha, ni kama vile mtu anafanyangwa vibaya, unasema nitalipisha kizazi.
Sasa nafanya vitu na aggressive. Nikaambia Mungu, vile umekataa kuniua, sasa nataka unifungulie opportunity za kazi, unifungulie njia niweze kusimama.
Mm. Mm.
Mi nimechoka na hii mashida.
Ni kweli. Mm.
Nakumbuka hiyo 2018 nilienda kanisa, pastor akasema hii mwaka tukiruka sasa tuko tunaingia 2019. Kuna mtu alilala hapa kwa madhabahu akamuomba Mungu gari. Na hakuwa na gari. Na hakuwa na, alikuwa analala njaa. Na juu sasa Mungu alimpea gari na amekuja akatoa ushuhuda, hata wewe kenye unaomba Mungu atakupea. Mbele na nyuma nilikuwa na 100, hiyo ndio pesa ya watoto ya, nakumbuka ilikuwa ya kuruka mwaka. Mbele na nyuma sina pesa ingine. Mimi nilienda nikaekelea hiyo 100. Niliomba. Niliomba nikaambia Mungu, najua hii mwaka itaisha kama hujanibarikia gari. Sasa hizo nabarikiwa gari. Hata rent, hata nyumba nafungia hapo, tunalala nje na mtoto wangu.
Hata chakula, hata chakula hakuna.
Tunalala nje na mtoto wangu. Lakini nitanunua gari. Nikaaminia Mungu hivyo.
Imani inabomoa mlima.
Na ukumbuke hizi miaka 2 mwenye mtoto bado hajaitafuta hata kupiga kasimu ajue mtoto vile anaendelea. Mimi niko tu. Maisha ikaanza kubadilika.
Akina wanaume wanakuanga na nguvu.
Sasa after sasa hii kuruka mwaka tukielekea mwezi wa pili, hapo ndio mtu alianza kunitafuta.
Kai.
Sasa wakati sasa maisha imeanza kubadilika. Juu wakati nakumbuka Suzie, after kuruka mwaka niliitiwa kazi Ngong Hills, Nikaitiwa kazi ambayo ilienda ikanibakishia 80,000. Hivi nimefanya kazi ikanibakishia 80,000. Niliona kama nimesalimia Mungu na mkono.
Wow.
Nilikuja nikalipa rent mwaka mzima.
That's a miracle.
Nilikuja nikalipa rent nikaona hii mimi mashida zimebakia.
Zimeisha.
Kenye pastor alisema Hapo ndio ulipo. Hata wa leo najuaga hiyo kanisa penye niliombea na nikabarikiwa, hapo ndio nitarudi na nibarikiwe.
Ni kweli.
Maisha ikaanza kuwa nzuri. Kazi zikaanza kukuja. Sasa after sasa tumekaa si sasa ameanza kurusha mistari mistari mistari.
Guy.
Mimi Suzi na ile roho na ile haijaisha.
Upendo ijaisha miaka 2, Jane, upendo ijaisha, bado utagojea tu arushe mistari ukisikiza.
Haijaisha. Unajua nasikia watu wakisema kuna kamote, maybe mimi hiyo ndio nilikuwa nimeshikiwa.
Ai.
Nasemaga si normal.
Ai.
Si normal.
Haya, okay. Kwa mistari.
Nikarudisha. Wakati aliniambia nataka kurudi Nairobi, yo niko home nini nini, nikamwambia kuja tukae basi.
Wakati huo wote hakuwa anajua, kwani kuna mtu alikuwa anakuchunguza, anamuelezea? Maybe anaona maisha yako imeanza kubadilika.
Sikuwaijua.
Ai, hapana.
Lakini mpaka wa leo bwanangu ananiambiaga anajua kila kitu yenye nafanyaga. Yenye sijawahi elewa vile kunaendaga. Sasa unaona mi mjinga nikakubali, akakuja. Kukuja akaniambia sasa nakuoa officially, tunakaa. Unajua zile siku zingine alikuwa anakuja anaenda, anakuja anaenda. Sasa tunakaa huko, nilifanya makosa, niko sorry, nilikuacha na mimba nini nini. Mimi kwa ile roho yangu nzuri nikakubali.
Ui, akiwa mama tu, akiwa mama tu, si Mungu atukumbuke tu.
Na tukaanza safari.
Kila sitaki kulia mbele ya kamera.
Kuanza safari.
Gai. Mungu atukumbuke tu na hizi roho zetu tu mzuri mzuri.
Mimi nikakaa kabisa.
Gai.
Maisha ikakuwa nzuri. Maisha ikabadilika, Mungu akanifungulia opportunity za kazi na yeye akakuja.
Sasa amekuja. Sasa mmeanza kukaa kama bwana sasa na bibi, mlee watoto sasa.
Akapata job. So ni ile job yake iko stable sana, but pia tunasapotiana tukakaa. Mimi Suzy na ujinga yangu nikakaa nikasema huyu mwanaume hakupata chance ya kuona mtoto ana grow. So na akaniambia ningetaka mtoto mwingine. Mimi na ukumbafu yangu nikajirudisha hapo. Nikashika mimba, lakini juu sasa maisha iko comfortable, iko sawa, sina shida.
Kai, Jesu mũrũ wa Ngai. Hauna shida.
Naye Mungu ni nani? Nikipiga magoti naambia Mungu, Mungu sitazaa mtoto watatu kama hujanibarikia gari. Mimi sitaendaka kliniki nikitembea mguu. Mungu ni nani?
Na hizo sasa Mungu ameanza kufungua milango zako.
Ati saa hizo napea Mungu challenge. Alinionyesha hiyo challenge unanipatia hapo hakuna kitu. Alinipea tu kazi moja. Hiyo gari nilikuwa nataka akaniletea hapo.
Wow, wow, wow.
Unaiendesha wiki moja inakuchokesha. Unaona sasa hata unashindwa hii gari nilikuwa naenda kununua ya nini? Maisha ikakuwa nzuri. Kukaa hapo sasa mwanaume akaanza vituko kubadilika. Mara anakwambia anaenda kupatana na waheshimiwa sijui wa gani, anakupigia simu mheshimiwa fulani ameniambia tupatane mahali fulani, utamwona kesho saa 10 asubuhi.
God.
Saa hizo nalala nikilia. Saa hizo kwanza wakati sijui mahali yako niko na stress. Nalia nauliza Mungu, sasa huyu nitampata aje?
Hata ujali amekuacha.
Na akirudi tena nyumbani vile na bado ukumbuke bado sijapelekwa kwao. Miaka inasonga.
Huyu ni mtoto wa tatu sasa.
Nimemrudisha akaniambia nimpe time atanipeleka. Huyu ni mtoto wa tatu ako kwa njia.
Jane. Na bado uko na kichwa mzuri.
Sasa uzuri, sasa saizi niko na pesa, saizi nimeweka kichwa ngumu. Mi nikaona hizi aibu zimezidi. Sasa kenye nifanya nitoa pesa kwa mfuko nikamwambia twende nikupeleke kwetu. Juu sasa nataka kuzima ile moto ile upande ya wazazi watulie. Mi nikapeleka mtu nyumbani.
We unampeleka kwenyu na pesa zako.
Kumbe
Na yeye akwambii tuende, alikuwa anakuambia either tuende kwetu ama nini.
hapana, hapana. Alikuwa ananiambia tu atanipeleka.
Na kwa nini ulikuwa unampenda hivyo Jane?
Mi sijui, maybe nikamote hata wa leo sijaielewa. Siku hizi hata naweza lala kwa kanisa nikiomba Mungu atoe hiyo moyo.
Wa?
Unaona hiyo roho? Aitoe. So mi after nimempeleka babangu hakusema chochote, nikaambia wazazi nakuja, bwana anakuja kujua nyumbani. Unajua sasa ile upande mwingine wajui kama sijui kwao. Kaenda nyumbani. Baba akachinja. Kulikuwa sherehe. Wazazi si unajua wamengoja. Babangu hakuongea, alienda akachukua gari yake, akaendea mama yake.
Mama ya nani?
Mama yake babangu sasa, ule shosho yangu anaitwa kama mimi.
Shosho sasa.
Akamuendea, na unajua sasa baba alikuwa anasemaga, oh, nataka kabila fulani kwangu, sitaki kabila hivyo. Sasa ameendea shosho, na yeye shosho ndiye anakuja kupiga tik ya mzee. Shosho akakuja akaona mzee akamwambia, nimekupenda, usiwahi niacha kwa barabara. Wakapendana sana na akapendwa sana nyumbani. Mpaka mama anapenda huyo kijana hata huwezi amini. Sasa nyumbani kukakuwa kuzuri. Mimi hapa bado ninakaa nikisema, je, ujue miaka inaenda, hujui bado mtu. So ikakuja ikafika mahali nikagundua huyu mwanaume ni muongo sana. Ilifika mahali sasa naanza kupatwa na shida ya roho. Naona bado niko kwa mashida.
Ni mambo gani hizo sana kupitishia?
Yaani unajua kuna vile unaonaga Maisha yangu sikuwa nimepangia hivi. Unaona, kuna vile unakuwa umepangia maisha yako. Despite umeanguka, kuna vile unataka mambo iende. So tukaanza huyu mtu anaacha kazi, akwambia ameacha. Sasa hizi ukumbuke kwanza familia ni kubwa, uko expectant, anafanya vitu zingine ambazo zinamweka kwa mashida, unamwambia wacha kupita kwa hii njia, wacha kufanya hiyo biashara, itakuja kukupeleka hivi. Unajua wanawake tuko na hiyo instinct ambayo inatuguide, na yeye hakuwa anataka. So unapata wakati ameanguka hapo ndani, haezi jitoa. I think hiyo ni nature ya wanaume, wakishakuwa kwa mashida haezi jitoa. Mwanamke ndiye anamsaidia kutoka hapo.
Sitaki kuongea hii sana, but ninasikianga saa zingine unaonanga mwanamke anaweza fanya kama vitu tano mara moja. Unapika, unafanyisha homework, unanyonyesha, hizo mambo zote, na pia unamwangalia hata yeye, na bado una watch kipindi kenye kinaendelea. But to a man, nasikianga tukiambiwa sasa nao psychologist hao ati ni kama nini zao hazioperate kama zetu. Kama ni hiyo kitu moja tu ana focus na hiyo kitu moja, hawezi focus na kitu ingine kama ako hapo.
So mi mari roho yangu ilianza kuchange ni wakati anakuambia anaenda kumeet waheshimiwa nini nini wako na fulani, hii anaenda anakuja asubuhi.
Maybe it was like that.
Hiyo kitu ilianza kutoa trust yangu kwake. It's barely 2 years kutoka urudi, but nimeanza kuona changes ambazo sikuwa na expect. I expect nitakuwa priority na tu focus maisha ya vile tutaendeleza maisha yetu ikuwa nzuri kuliko vitu zenye una focus nao.
Kwa sababu hata humsumbui, pesa zako uko nazo, unataka tu akue hapo tu kama baba, kama mume, mnasaidiana tu hivyo.
Kwa sababu pesa zangu niko nazo, Tunasapotiana.
Sio ati ni vile ati wanawake wengine mtu anakaa kwa nyumba, bwana anakuja, ni yeye kila kitu.
I think hata mimi ajui hata salon naendagaje. Hakuwa hii nipatia hata kama ako na pesa ngapi. Mi ndio nilikuwa najishughulikia. Mi mambo zangu ni ngora najishughulikia, we shughulikia watoto na kitu ambazo wanaume wanafaa kushughulikia. Hata nyumba nilikuwa namwambia mi najua wanaume wanafaa kufocus na project kubwa kubwa. So hizi ndogo niachie mi nitahandle.
Wow.
Lakini mwenye una expect atahandle, hakuna kitu ata achieve at the end of the day. So nikaanza kufeel disappointed. Ile vituko unafanya zinakurudisha chini, yani unapata ni kama mna stagnate mahali pamoja, hakuna development mnafanya. Mimi nikaanza kumwambia hapana, hizi njia ambazo unapita nowadays hazinifurahishi. We, ilifika sasa hii wakati huyu mtoto mdogo Suzy, nakwambia mi nimekimbia mpaka the last minute, watu wanaweza testify. Nakumbuka kuna mahali nilienda kufanya kwa mheshimiwa, alinipea pesa akaniambia shika 10,000, acha mkubwa wako hapa, we rudi juu naona utajifungulia hapa. Nilikuwa nang'ana najifungua the next minute. Juu mimba unaona kabisa imeshuka. Mimi mpaka ile wakati wa kwenda delivery nilitoka saa 8 site nika hand over ndio nikaenda kujifungua.
Na bado tu unang'ang'ana tu.
Kwenda kujifungua ndio wakaniambia nafaa kwenda theater kwa sababu mtoto alikuwa ameketi. Mimi sikuwa nalala. Huyo mwanaume anajua nilikimbia till the last minute. And I was very hard working. Sasa wakati ilifika sasa ni pale kwenda kujifungua. Mimi kwanza ile bili niliambiwa ya kujifungua, niliambia madaktari, we, mimi budget nilikuwa na ya 15,000. Mimi mnaniambia theater 100,000 naiba wapi? Hata kama niko nazo, unaangalia zile vitu zinakungoja huko nyuma. Mimi niliwaambia siendi theater. Ukumbuke saa hizo mimba imepita 43 weeks. Juu ya ile mtoto amekaa juu, mimi kitu ambacho ilifanya nikaenda hospitali nianza kusikia mtoto hachezi vile kawaida ucheza. Mimi nikajipeleka.
Kama amechoka sababu ya hii mbio mbio ya kila saa.
Unajua sasa alafu unajua sasa wazazi wangu walikuwa happy, maisha ilikuwa nzuri, mimi nilikuwa comfortable, mzee anajua mzee, so hakukuwa na pressure, mimi nilikuwa tu sawa.
Yeah. Yeah.
Hey, wakati naenda theater nikaanza kujua sasa venye siku hizi nimekuwa nikiona huyu mzee, niko sure hii hospitali hii bill hapana. Tukakaa tukaongea. Mimi mpaka nilibargain hospitali. Mimi hamwezi nipeleka theater na hiyo pesa. Nani atawalipa? Mimi sina pesa. Mimi nilienda theater. Saa hizo nikipelekwa theater pressure inapanda inashuka. Pressure inaenda mpaka 256. Daktari wanasema hapana, huwezi enda, na masiku zinaenda. Saa hizo najua niko mimi na kifo tuko hivi. Kwa sababu ya nini? Pressure iko juu. Juu ya zile vitu ambazo nafikiria. Bili ya hospitali ni mimi, nyumba inaningoja, huyu mwanaume aliacha kazi tena, sijui nini. Hey, watoto ndio shule inarudi.
Na ako wapi? Na sasa venye ameacha kazi ako wapi?
Ako tu.
Si tuko naye kwa nyumba.
Lakini ako kwa nyumba.
Eh, si tunaenda saa zingine Anakwambia na si most of the time anatoka anaenda anasema anatafuta job.
Na anasema nini? Anaongea nini?
Lakini alikuwa na baraka ya kazi, ni vile hakujua kuitunza. Mpaka wa leo mimi humwambia hukujua kutunza baraka yako. Mungu alikubarikia lakini hauku appreciate hiyo baraka. Mimi nilienda nikazaa mtoto wangu, pressure ikiwa juu. Saa hizo sasa wazazi ni ile uko in contact. Brother yangu alikuwa hapo nikienda theater. Alikuwa kwa theater room kwa sababu pressure ilikuwa juu sana. Mi nilizaa mtoto mweusi. Nasikia mtoto mweusi. Nilizaa mtoto mweusi mpaka nikawaambia hapana, huyu si mtoto wangu, mi nazaaga watoto weupe. Walinizungusha hivi theater. Waangalie. Wanionyesha mi ndio niko theater room. Kwa sababu ule mtoto amepita masiku, sasa alikuwa kwa process ya kukufa.
Yeah. Ndio ameanza kuturn, amekuwa black.
Alikuwa blackish sana. Juu ware ukikaangalia ni ka brown kametana.
Kamerudi, alirudisha ngozi yake.
We, mimi nikazaa, nikaanza kuponyesha vidonda. In 2 weeks time nilikuwa nishaanza kukimbia kazi.
Gosh.
Nilisikia pesa kichwa ikaruka.
Na hapa sasa ni
Nakimbia tu kazi. Sasa saizi ananitunza ni CS.
ni CS ulifanywa.
Saizi uko na kidonda ya CS na bado unakimbizana na kazi.
Ujihurumii?
Sasa utajihurumia na watoto. Sasa mi kwanza kitu focus watoto wangu. Hiyo ndio ilikuwa shida, watoto wangu watafanya nini? Cause nilikuwa nimefika mahali na feel siwezi mrely. Unaona venye ati wanawake mnakaa comfortable, unajua bwanangu atanifanyia. Mi sikuwa ipata that feeling. Hata ati ya luxury ya kusema bwanangu atanifanyia. Na akifail tutalala nje. Si possible. Ama watoto wangu watafukuzwa shule. Nilikuwa nang'ang'ana.
Upo wa mama tu anasikia, upo wa mama anasikia.
Nilikuwa nang'ang'ana. So after hapo kidonda ikapona. Hapo sasa ndio vurugu ilianza.
Sasa uko na imepona na how many days ama?
Saa hizo sasa mtoto ako around 3 months.
Okay.
Sasa hii ni kuanza kuvurutana nini nini, kwa sababu zile savings zote nimempatia, hakuna kitu ya maana amefanya, bado ako na ana afford ile luxury hauna. Saizi ujue sasa ni watoto watatu, kuna rent, kuna school fees, kuna kumaintain hawa watoto, so hawezi afford kukaa tu, lazima tusaidiane. Alafu kitu ilikuwa inaniuma sasa, yenye ilifanya sasa tupigane kabisa. Sasa imepita kutoka ile wakati sasa arudi mpaka saizi sasa, saizo ni 4 years na bado unaniambiaga kesho utanionyesha kwenyu, next week nitajua kwenyu. Now it is 8 years inaelekea, sijui kwenyu, sijui sister yako, sijui mama yako, hata sina namba zao za simu, sina hata best friend yako naweza sema namjua.
Hey, Jane, ulikuwa na nguvu 8 years.
Imagine, sijui.
Hata mmoja, hakuna hata watu wao walikuwa wanakuja kumtafuta ati ikue sasa mlipitana.
Hey! Sikuwaiona, sikuwaiona.
Na kwa simu yake ungechukua uangalie either namba ya mama ama ya sister ama ya
I think ako very good kwa system ya simu juu hata zile nini anaweka kwa simu hata huwezi chukua simu ati unaenda kuangalia, utaangalia nini?
majina.
Na hata ile wakati uko na ya kuangalia, maybe mna watch movie saa hizo, hawezi enda deeper than that. Mpaka ilikuwa inafika mahali namwambia wewe ni kama uko na bibi nyumbani. Sasa saa hizo hasira zinaniamka.
He, ati hapo hata mi ninaanza sasa kuona red flag.
Lakini sasa nayo nauliza huyu bibi mwenye ako nyumbani, kwani bwana anakaa miaka 2 hajai kakuona? Na wewe unavumiliaje kukaa na bibi?
Unajuaje sasa wakati kama huu alikuwa anakuambia ameenda kuona mheshimiwa, alikuwa anakimbia nyumbani na anarudi the next day?
Hiyo naye siwezi jua. Siwezi mtetea.
Hey, huwezi jua mambo zingine.
Siwezi mtetea. Like,
Unajua kuna kitu ninajuanga, mwanaume mnaweza ishi na yeye na unafikiria tu ni wewe. Alioa, akazaa na watoto ni wakubwa na bado anawalea na ako hapo kwako na ni mzuri na ni bwana ya mtu na ni baba ya watoto.
acha nikwambie hapo sasa ndio nilianza kuona vitu zimechange.
Sasa kwa huu muda kuna ile sasa unamuuliza mko in good terms ama mnapigana,
Hata saa hizo tukiwa in good terms, ulete tu hiyo topic ya nyumbani, lazima ikuwe vita. Lazima magombano, kila mtu alale kona yake, ameangalia ukuta yake. Na kama lakini kama kuna kitu ilikuwa inaniuma, nilikuwa nachukia kugombana na mtu alafu tunyamaziane.
lakini hakuwa na vita ati venye sasa mabibi hupigwa.
Hiyo kitu ilikuwa inaniudhi sana.
Bado tu unampenda sana, hutaki sasa kusikia ati amekunyamazia.
Sana enyewe hiyo ni kama nilikuwa nimekorogewa kitu kabisa kabisa
Alafu sasa unajua na yeye alikuwa amejua weakness yake, alikuwa anajua unampenda sana, ndio sababu alikuwa ana take that advantage of you.
kabisa. Hakuwahi. So ilifika mahali ikakuwa too much, Nakumbuka kuna wakati tulikorofishana, nikamwambia hata sitaki kukaa huko, nikaanza kupaka vitu zangu. Tukirushana hivi alinisukuma ile kidonda ikalia pa! Na mimi sasa ile uchungu nilisikia kwa hiyo kidonda ya kuzaa operation, nilishika kiatu nikamwekelea kichwa. After siku 2 anaanza kuniambia ana blackout. Ilhali hapo najua alinichezea. Akanipigia akiwa kazini. Hiyo wakati amerudi kazi kampuni nyingine alikuwa anafanya, akanipigia akaniambia ameshindwa kwenda nyumbani, ana blackout. Nakumbukaga ilikuwa usiku. Nilikimbia, nakumbuka stima ilikuwa imepotea, ilikuwa imepotea. Sasa akili ilikuwa inapiga, nasema Mungu, sijawahi endesha gari usiku, nitaendesha aje?
Acha nicheke na sicheki sababu ya kufurahia haki. Na wewe kidonda yako,
Kidonda yangu sasa si mimi nijishughulikie.
lakini yako na blackout.
Yeye ana blackout. Mi hata ile uchungu nasikia 'cause wakati hiyo kidonda ilifunguka, hata ilikuwa inafika mahali nikienda kuketi hivi, ile uchungu ninasikia ilikuwa inaenda mpaka kwa akili. Sasa saa hizo ni ung'ang'ana ujipeleke hospitali ujitibu, wewe uanze madawa zako, hakuna mwenye unaambia, umenyamazia tu. Hakuna mzazi nimeambia, hakuna ndugu yangu nimeambia, nimezima tu. Niko tu. House girl tu ndiye anajiangalilia mambo.
Sasa ako na blackout mzee.
Yeye anapata blackout. Sasa mimi ile wakati niliambia hivyo nilishtuka kwanza, nilichukua funguo ya gari nikikimbia kumwendea. Nikapeleka yeye hospitali.
Mzee asiangukie kwa barabara. Guy.
Nikaambiwa sasa ile inaitwa RMI, ile scan anaingizwa kwa kichwa iangaliwe kama iko na shida.
Sababu ulimgonga na kiatu.
Kwa sababu nilimgonga na kiatu, akasema wakati sasa alisikia ile bill itakuwa mingi, akasema hapana, ataenda Machakos. Sasa ya wakati ilifika nimpeleke Machakos, nikamwambia haya basi wewe toa pesa kidogo na mimi nitoe kidogo twende Machakos. Aliniambia anangoja pesa tungoje. Na unasikia the following day hajaenda kazi, ako na blackout eh. Akaniambia after hapo ati ameenda kazi, ameenda hospitali. Akasema amepigwa hizo picha zote, hakuna result niliwahi ona. Hakuna hata ile clue, hii kitu ya kukuonyesha alikuwa hospitali, lakini ukimuuliza ana insist ametoka hospitali. Mi hapa roho ilikuwa sasa ishaanza kuchoka.
Kwa hospitali anakuambia alikuwa admitted ama
Si alienda akapigwa hiyo scan ya kichwa.
na hakuna result ako nazo.
Sina, wacha result eh. Ile nini ya kuonyeshana umelipa hospitali ama ulikuwa umevisit hospitali ukapewa pale kwa reception. Sikuwahi ona. Sikuwahi ona. Na ukumbuke kwa hii miaka yote ni kama mimi ndio bwana kwa hii nyumba. Na play the major role zenye bwana anafaa kuplay.
Wa, okay.
Sasa maisha ikakuwa hivyo. Mimi sasa venye alikataa kunionyesha, mimi nikaachana na yeye. So any minute tungekuwa na quarrel, alikuwa ananiambia unajua ulinigonga ukaniumiza kichwa, sasa sionagi. Hiyo sasa ilikuwa hivyo. I think emotionally alikuwa anani blackmail. Yeah? Alikuwa anani blackmail kwa alikuja ya alafu sasa alikuja akagundua ni kama huyu mwanamke ameanza kuchange zile vitu alikuwa ananifanyia.
Yeah. Anakushtua na tena anajua unampenda yako yote. Sasa akajua kenye atakuwa anatumia.
Unajua kama unapenda mtu kuna zile vitu ulikuwa unanifanyia.
Yeah.
Alafu kumbuke hii upendo si mzuri. Hii upendo ili end up kunifanya nikatake wakati sasa amerudi after ile miaka mingi mbili, tulitake an oath. Hatutawahi achana. Na hakuna mwingine atawahi betray mwenzake. Amekunywa damu yangu, nimekunywa yake. Kuapa.
Jane.
Hapo ndio mapenzi ilikuwa imenifikisha.
Wa, ati mkafanya nini Jane?
Tulitake an oath. Hakuna kuachana, hakuna mwenye atawahi betray mwingine.
How? Hebu tuelezee mlifanya nini?
Si unakata kidole yako na yeye anakata yake, unamkata yake na nakunywa yako na unakunywa yake.
Unakunywa damu yake?
Na zile sasa maneno yenye mnasema.
After all this.
After all that.
Jane.
Hapo ndio ujinga ilikuwa imefika. Of which ni sawa. Sasa mimi mahali alinikosea ni wakati mwezi wa 8 alifanya vituko ambazo zilihatarisha maisha ya huyu mtoto mdogo.
Last year.
Hiyo kufanya last year, kufanya tulale nje, mtu ashinde akiombaomba watu, ilhali unasema kwenyu uko na mali na unaweza sort na bado unaniachia hiyo burden, mpaka mimi mwenyewe nafika to a point ya kwenda kuomba ndio nilipe nyumba ilipwe. Hizo vitu zote umefanya, mashida zingine unafanya ambazo watu wanani approach wananiambia ulifanya, zenye mimi ndio nakuja na settle baadaye.
Hizo ndio nilifeel hapo hakuna ndoa. 8 years nikakubali zimekunywa maji.
Alifanya nini hasa? Hii unasema mwezi wa 8. Ni nini? Hebu tuelezee tu kidogo tu tushike.
Tulilala nje. Hizo rent akisema ana sort nini nini, hakuna kitu aliwahi sort. Hiyo uongo, uko kazi, hakuna kitu yenye uko. Ilhali ulisababisha huyu mtoto mdogo, aka katoto kadogo hiyo, kwa hiyo hali kati yote ya mwezi wa 8 kalikuja kakagonjeka sana.